Kumpata ni shida. Huwezi kumpata kiurahisi rahisi. Watu wanakwenda ofisini kwake wanashinda miezi miwili wanashindwa hawampati. Kwa hiyo mimi nimetengenezea hapo opportunity, chukueni namba yake dada, mimi kampuni yangu ni media yangu ni nina viewership hawa na nini, unamtumia insight zako bwana, nikiweka tangazo hapa VBT itaenda mjini, itaenda mbele, shilingi ngapi bwana? Milioni 5 mama, madam nipe. Anakupa milioni 5, bosi wako kama milioni 3, milioni 2 umezigiza mfukoni wewe. Umeenda nyumbani kwako umempa milioni 1 mke wako, 500,000 umeweka nyumbani kwenye matumizi, 500,000 unakula bata, umekaa umekunja 4, unakaa unaangalia watu wanakaa kwenye mfereji, utawacheka.
Umejifunza nini?
Nisikize, utawacheka.
Umejifunza nini juu ya H Baba?
Fanya kazi. Ukifanya kazi hautadharaulika mjini. Yaani kikubwa fanya kazi. Ukishakuwa mtoto wa kiume fanya kazi, jivunie kufanya kazi.
Kwa hiyo tukutegemee pia tarehe 14 pale Mlimani City tutakuwepo, si ndio?
Sasa ukishatumia mkataba, mimi nina mke, have family na familia, sijajua mke wangu alipanga utaratibu gani, kwa sababu mimi sio mtu ambaye naenda tu sehemu, huwa namshirikisha mke wangu. Kama mke wangu ana ratiba kapanga, basi nitaifuata ratiba ya mke wangu. Kama atasema ratiba sijaipanga, basi kwa hiyo lazima nimsikize mke wangu.
Ukikutana na H Baba tarehe 14
Siwezi kuonana naye. Mimi level nitaka hata sehemu nitaka, hata sehemu kusema naenda sehemu nitaka siwezi kwa nani ni mafuta na mayozi. Mimi level yangu kubwa. Yaani kama mfano nafika naambiwa nakaa pale siwezi kukaa. Huwezi sasa kama wewe nikuchukue wewe leo nikuchukue leo wewe hapo leo. Keli, wewe Keli. Keli nini? Keli nini ile? Keli mastori. Twende ukweli. Keli mastori. Alafu nichukue Kimbinyio huko ipo Mtwara. Alafu niseme nyinyi wewe na wewe media wa Kimbinyio na Keli njoni mkae hapa. Unaona?
vitu vile tofauti.
Umeona? Utaona mbona ukanishushia hadhi? Ndio hiyo.
Video anataka kuuliza swali, video.
Video karibu.
Kuna swala la Menina ambalo tutaka kuongelea.
Astaki hilo swali.
Bado hujamaliza, bado hujamaliza.
Hizo.
Lijibu, kwani mna shida gani?
Tuulize maswali ya msingi.
Inaweza ikawa swali zuri.
Twende, twende.
Swali la Menina
Twende, twende, twende.
Sawa, baada ya Diamond kuperform kwenye Global Spin, Diamond kuperform kwenye Global Spin nakumbuka ya Grammy, uliweza kupost kwamba Mwambino amekuja na kitu kizito.
Diamond.
Watu wanataka kufahamu, msema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hii kwa Diamond kama ametuheshimisha hivi, na neno gani la kutia kwa DC?
Mimi nimesema Mwambino ametupiga na kitu kizito. Wewe Mwambino unamjua?
Watu wengi wana kuna kitu labda na kihisi.
Sasa kama wanakisi waendelee kukaa kwenye ukurasa wangu.
Sasa speak about hiyo la Diamond kuperform kama vile kama
Sijaona bado.
uliona Diamond
Sijaona, labda unaambiwa peji gani niingie.
Swali la Menina mbona ulitaki?
Unaambie peji gani niingie? Yaani unaambie peji gani niingie?
Mwijaku, Mwijaku, na
kimbiza bwana.
Niambie peji gani niingie?
swali.
Ya, kuna maswali bado, usiondoke.
Mwijaku, Mwijaku.
Swali la Menina.
Na Mheshimiwa Rais
Leta nishike zile kwanza. Nakuona unaweza kuondoka nazo.
swali langu hili hapa ili.
Una lolote?
Kuna kipindi cha ambacho ulishai kufanya na mwenyewe ukakiri kwamba wewe ni chawa. Lakini Mheshimiwa Rais juzi kati hapa alikutambua Mwijaku, mwenyewe ukafurahia, na shamra shamra nyingi ukafanya.
Ndio.
Mimi ningependa kukuuliza swali hili hapa. Unataka Mheshimiwa Rais akutambue Mwijaku kama nani?
Nimeshatambulika kwanza. Ukisema nataka nitambulike utakuwa unakosea. Nimeshatambulika tayari. Mimi kila mtu anapanga mipango yake katika maisha. Mimi nilipanga mpango wa kwenda kuchukua spika. Nia na mazumuni yangu ni kwa hata kwanza CV yangu ifike kwenye top level. Unaposema CV yangu, maana ukiambiwa lete CV mtu anakutambua. We ni nani? We unaishi wapi? Unafanya shughuli gani? Level yako ni ipi? Uwezo wako ni upi? Kwa hiyo nilichokuwa nataka kwanza chama changu cha Mapinduzi, top management au top members wanifahamu Mwijaku, na tayari wameshanifahamu. Kwa hiyo ukifahamika na mchango wako kwa taifa hili, basi ni tosha. Kiu yangu imefikia malengo yangu. Kwa hiyo kila mtu ana mipango yake katika maisha. Huo ulikuwa mpango wangu mkubwa sana kwenye maisha, na I'm glad nimeweza kufanikisha, kwa sababu ilikuwa ndoto yangu kubwa sana, kwa sababu mimi kila siku najinaji ni mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama. Lakini je, ndani ya chama chako wanajua mchango wako? Ndani ya chama chako wanajua tuna nondo, tuna mtu Mwijaku mwenye uwezo 1 2 3 4. Umeshanipata? Yeah. Kwa hiyo ndio maana nilifanya, muona niliingia kwenye ubunge nikapata kura 0, ni jambo la kawaida. Lakini kwa mtu mwingine angeweza kurudi nyuma.
Mind.
Sio kumind, utamind nani? Yaani ungeweza kurudi nyuma. Kwa hiyo nilipata kura 0, nikasema sawa. Ama sivyo? Lakini baadaye nikaenda kagombea tena uspika. Sawa?
Unapata kura ngapi?
Kule hamna kura. Kule ni uteuzi. Umeona? Kwa hiyo nikachinjwa. Lakini Ukanikuta kwenye daraja nimeenda kuzindua daraja jipya ile Tanzanite, nimeenda. Kwa hiyo kuna vitu vijana wengi vinaturudishaga nyuma. Sijui umeelewa? Kwa mimi katika maisha yangu huwa sikubali vitu vinirudishe nyuma. Kwa hiyo kaa uzingatie, focus. Na ngoja nimalize basi kwanza. Una haraka lakini ndugu yangu yule kauliza mmoja, mtu muulize swali. Kauliza swali la msingi sana, nahitaji kitu. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais kuni recognize, kunitambua kwangu ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi na shughuli anazozifanya katika taifa hili ni kubwa, lakini siku yake ya kuzaliwa ni siku adhimu sana kwa kiongozi wa juu. Ameweza kutambua heshima, lakini nikiangalia uwajibikaji wake na utendaji wake wa kazi kwa muda mfupi, maendeleo yatuletea, mageuzi yatuletea, kashepu vijana, kashepu viongozi, alafu ndani ya siku yake ya kuzaliwa anakurecognize kwa mchango wako wa sehemu ulipo pale, ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo najua thamani yangu, najua mchango wangu kwa chama changu, najua mchango wangu kwa nchi yangu. Hapa nilikuwa kila saa nikiongea naambieni kuna fursa hii, kuna fursa hii, kuna fursa hii. Si nilikuwa naambieni huo ni uzalendo. Mama ananadi kila siku tuwe wazalendo, tutangaze vitu vizuri, sio? Tutangaze vitu vizuri. Kwa hiyo mimi natangaza vitu vizuri na pambana vijana waweze kupata opportunity, waheshimu uwekezaji unaofanywa. Umeona madarasa sasa hivi hakuna mtoto alobaki nyumbani katika kwenda shule. Ni kwa sababu ngoja nimalize, sija Njoo. Ngoja nimalizie, simama dakika moja. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwangu, lakini ni heshima kubwa pia kwa rais wangu, kwa sababu anafanya kitu vinaonekana. Watoto wetu wameenda shule, watoto wetu wanakwenda shule sasa hivi, watoto wanasoma. Mimi nimejaribu, mimi natoka Kigoma, mimi sio mtu wa Dar. Mimi sio mtu wa Dar. Niseme ukweli, mimi mzaliwa mkoani Kigoma, Kazuramimba. Nimeuliza nyumbani, historia ya kwanza imeandikwa, hakuna mtaani mtoto alobaki kwenda shule, sijui hakuna madawati, hakuna madarasa. Kwangu nilinama nikapiga nikaswali rakaa mbili, nikasema asante Mungu atuletea rais huyu. Asante Mungu akutuletea kiongozi ambao anakumbuka sisi wa hali ya chini. Mimi ndio nafurahia maendeleo ya Dar es Salaam, lakini ni mtu ambaye nilikuwa na chachu ya kuona maendeleo Kigoma. Huyu Vido amefika Kazuramimba, tuna lami. Kazuramimba ilikuwa ni udongo, lakini sasa hivi Kazuramimba tuna lami. Nani wa kushukuriwa? Rais ameiona Kazuramimba. Kwa hiyo kwangu mimi nina faraja sana, kwa sababu jamaa hapa ameleta zawadi, naomba nichukue nafasi hii. Karibu. Njoo, njoo kwanza nichukue, ngoja nichukue zawadi.
La mwisho, tumalizane la mwisho.
Ngoja nichukue zawadi, ngoja nichukue. Njoo. Mdogo wangu njoo, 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 njoo. Love from Kenya. Kiukweli kwanza niambie jina lako, unaitwa nani?
For sure. Naitwa Ali Hassan.
Pelekeni mic kwake. Unaitwa?
Ali Hassan, eh?
Ali Hassan. Ali Hassan.
Ndivyo ndivyo. Ali Hassan.
Ndio nani?
Yeah. Ah, mimi ni mchoraji kutoka Kenya.
Ndio.
Ni mimi ambaye nilichora Alikiba, mzee wake yule.
Ndio, ndio. Nakumbuka ile.
Yeah. So mimi ndio afu nimekuja na ingine nimemletea mamake na ya mkewe pia kutoka Kenya. Yeah.
Nashukuru sana.
So nimeona wewe una inspire mimi kwa Kenya, mimi kufuatilia at least. Leo nimeona uko na conference hapo, niko na nikuletee.
Mbona mapenzi.
Yeah.
Watanzania mnaona mapenzi kutoka kwa majirani zetu. Mnaona mapenzi kutoka kwa majirani zetu. Kwa nini hamvithamini vya kwenu? Kwa nini hamvithamini vya kwenu? Ametoka Kenya, nje ya nchi ya Tanzania, kaja Tanzania kwa mahaba na mapenzi ya wasanii watu nguli wa nchi hii, King Ali Kiba, mkewe Mama Kiba na kipenzi cha Watanzania. Mimi nikwambia asante.
Mimi pia.
Nakwambia asante. Mungu aendelee kusimamia kazi ya mikono yako, Mungu aendelee kukubariki. Na tunaomba waambie wa Kenya tunawapenda sana.
Wanajua hiyo.
Tunajua tunawapenda sana na tunathamini michango yao kwao.
Wanajua.
Na sisi tunathamini michango yao kwetu sisi.
Shukrani.
Tuendelee kushika Afrika ifike mbali. Nashukuru sana, nimefurahi sana.
Mimi pia.
Haya ni mahaba.
Na Mwijaku, hongera sana Mwijaku, hongera sana.
Ngoja
Nataka nikupe hongera.
kwanza sijamaliza shekhe. Hii ina thamani kubwa sana kwangu. Hii ina thamani kubwa sana kwangu. Inaweka historia kubwa sana ndani ya moyo wangu. Umepiga muhuri ndani ya moyo wangu. Umepiga chapa ya muhuri ndani ya moyo wangu.